Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana tena katika kipindi cha MEDICOUNTER. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu, lengo likiwa ni kupambana na adui maradhi. Na mwisho wa kipindi utapata dondoo kwa ufupi namna gani ya kuboresha afya yako. Jina langu ni Dafrosa Poso. Basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako.
MEDICOUNTER, afya bora, ngao imara.
Leo hii tunazungumzia kukoma hedhi ama kwa kitaalamu inaitwa menopause. Hapa namaanisha ya kuwa binti anapofikisha umri fulani ni lazima apate hedhi, aidha ni mara moja kwa mwezi ama mara mbili kwa watu wachache sana. Lakini pia kuna umri fulani ambapo unabidi ufikie ili zoezi hili zima liweze kukoma, inaitwa menopause. Sasa katika kipindi hiko wapo kina mama, tuseme wabibi, wanapata shida kubwa sana katika zoezi zima la ukomaji huu wa hedhi. Sasa naye hapa daktari wa kina mama Dr. Solomon Nanyaro kutoka hospitali ya Mloganzila ambayo yuko Kibamba, Dar es Salaam, alikuja kutufahamisha ni kwa namna gani basi zoezi hili linafanyika katika mwili wa binadamu, lakini changamoto zipi zinatokea na mwisho wa siku namna gani ya kukabiliana nazo. Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo ya kukoma hedhi ama menopause.
Hedhi inatokea kwa mwanamke na si kwa mwanaume. Na hedhi ni kile kitendo cha kupata damu ya kila mwezi, na kinaanza tu pale mtoto wa kike anapokuwa amevunja ungo. Kabla ya hapo anakuwa hajui hedhi ni nini, lakini akishavunja ungo pale ndio hedhi anaanza kuijua. Inaweza isiwe ya kawaida wakati anapoanza kuvunja hedhi, lakini kadri anavyoendelea kulingana na vichocheo vile vinavyotolewa, basi inakuwa iko constant. Kama anapata hedhi siku 3 zitakuwa ni siku 3, kama ni siku 4 ni siku 4. Lakini tunasema hedhi ya kawaida inatokea kati ya siku 1 mpaka siku 8, na mama anatakiwa abadilishe si zaidi ya pamba 4 kama anatumia pedi za kawaida hizi za madukani, na haitakiwi kutoka nyingi kiasi kwamba anafika mahali anaona kama anaishiwa nguvu. Na tunapozungumzia vichocheo, maana yake vipo vichocheo vya aina nyingi sana, lakini leo tutazungumzia hasa hasa vichocheo vikubwa vitatu, ambayo ya kwanza kitakuwa ni estrogen ama tunaita estradiol kwa kitaalamu. Ya pili tutazungumzia progesterone, na ya tatu tutazungumzia testosterone. Na umeniuliza kukoma kwa hedhi ni nini? Kwa hiyo kukoma kwa hedhi ni pale ambapo mwanamke anakuwa haoni tena siku zake kabisa, na inapoanza kukoma itakuwa kidogo ina mvurugiko, na kuna dalili ambazo tutakuja kuzizungumzia baadaye. Lakini kukoma kwa hedhi maana yake ni pale ambapo mwanamke anakuwa haoni siku zake tena. Hiyo ndio tunaita kukoma kwa hedhi. Kwa hivyo tunategemea mwanamke akome hedhi kuanzia miaka 45 mpaka miaka 50, ndio umri ambao mwanamke anakoma hedhi. Na kipindi kile ambacho ndipo inaanza kukoma hedhi, maana yake ni kwamba haitakoma ghafla. Kuna kitu naita premenopausal syndrome, maana yake ni kwamba kuna dalili fulani ambazo ataziona pale ambapo anakuwa anaanza kukoma hedhi. Dalili mojawapo ni kama vile kusikia mwili unakuwa na jasho la kutoka ambalo hakulizoea zamani, au kusikia kama mikono na miguu vinawaka moto. Na mara nyingi sana jasho ambalo atakuwa analipata, atakuwa anatoka jasho wakati wa usiku, si mchana kama tulivyozoea kwamba mchana ndio mtu anatoka jasho akiwa anapita kwenye jua na sehemu za joto. Na hivi vyote vinakuja taratibu, lakini baadaye vinakuwa so severe, yani vinakuwa na dalili ambazo yani zinasababisha yule mama aje hata hospitali kusema jamani, najisikia hivi na hivi na hivi. Lakini kama nilivyosema, umri ambao tunategemea mama akome hedhi ni miaka 45 kwenda mbele mpaka miaka 50. Akifika miaka 55 bado hajakoma hedhi, linakuwa sio tatizo, lakini hao wanakuwa ni wachache sana kwenye general population. Mara nyingi ndani ya miaka 53, 54 anakuwa ameshakoma hedhi tayari. Hedhi inaweza ikakoma kwa sababu mbili, kwamba ni natural process imetake place akakoma hedhi, au kumetokea tatizo, itilafu mahali katika ule uongozaji ama Katika uzalishaji wa vichocheo ambayo kazi yake ndio vinavyo control ile hedhi ya mama kila mwezi. Kwa hiyo kama atakoma kabla, maana yake tunasema amepata pia kitu kinachoitwa primary ovarian failure. Mara nyingi ukipata primary ovarian failure vinakwenda na kukoma hedhi mapema, kwa sababu ovaries zinakuwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo zile hormones ambazo kazi yake ndio zinazo control hiyo bleeding ama endometrial gland, then na zenyewe zinakuwa zipo. Kwa hiyo yule mama anakuwa amekoma hedhi kabla ya wakati tuliotarajia. Msingi, kwa sababu ni lazima, labda tuseme tu kitu ambacho tunakikosa kwenye jamii zetu za Kiafrika ni ile personal awareness. Yaani watu hawana ule ufahamu ama uelewa wa afya kwa ujumla, kwamba ni kitu gani nikiona kwenye mwili wangu si cha kawaida. Lakini naomba nikuhakikishie kitu kimoja kwamba wanawake wanaojitambua wengi, akija kwanza yeye ni mwalimu wako, anakufundisha wewe daktari, anakwambia bwana, mimi nina dalili zote za kukoma hedhi, kwa sababu nasikia hiki, nasikia hiki. Kuna dalili nyingi, hiyo kutoka jasho ni dalili mojawapo, lakini tutakapokwenda kuangalia vile vichocheo, zile hormones ambazo zinahusika, then utagundua kwamba kuna vitu vingine vingi zaidi ya miguu na mikono kuwaka moto na kutoka hilo jasho. Lakini mara nyingi sana asipaniki, aende kwa mtaalamu wa afya aliyebobea kwenye mambo ya uzazi na kizazi ili apewe ni vitu gani vya kufanya, kwa sababu kuna wakati inakuwa serious kiasi kwamba anahitaji apewe dawa. Maudhi madogo madogo ambayo atayapata, mojawapo ngozi yake itakuwa ni kama ya kiume, kwa sababu sasa estrogen haipo ambayo kazi yake ina control ule uangavu wa ngozi kwa mwanamke. Hayo ni maudhi ambayo mara nyingi mama anapaka lotion yake pale, anaona mbona bado ngozi imekuwa kama sijui kitu gani. Hayo ni maudhi ambayo kwa kweli yanawasumbua wengi kwa kiasi kikubwa, na wengine wanafikia mahali hata kwenda kumuona daktari wa ngozi, daktari aliyebobea kwenye ngozi. Lakini maudhi mengine madogo, imagine sauti yako iko hivyo nyororo unavyoongea wewe, alafu leo unakuja unaongea kama Dr. Nanyaro, yani unakuwa na ile hoarseness voice na nini. Kwa hiyo mnapokuwa kule ndani na mume wako unajikuta kwamba hakuna tofauti kama wewe na baba, kwa sababu sauti ile pitch imebadilika. Kwa hiyo unakuta yani kuna hali fulani mama anajiona mimi mbona nakuwa hivi na vile. Lakini kuna maudhi mengine mengi ambayo sio madogo hayo, sasa ni makubwa. Wanapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, kwa sababu estrogen ambayo kazi yake ina control production ya ile fluid kwenye kuta za uke haipo tena, na jinsi ambavyo anakaa muda mrefu toka alipoanza kukoma hedhi ndivyo ambavyo haya maudhi yanaongezeka zaidi. Kwa hiyo hapa sasa si maudhi madogo, haya huwa ni makubwa, na mara nyingi sana unakuta wanafika mahali anakuambia daktari, hamna dawa ya kuandikiwa, unamwambia sawa, tutakuandikia estrogen cream, lakini haitafanya kazi kama ile natural. Haya yanatofautiana kati ya mwanamke na mwanamke. Kwa mfano, mwanamke mwembamba, kwa sababu baada ya ovary kusizi kutengeneza hizo hormones, bado yeye ana uwezo wa kutengeneza kutoka kwenye adipose tissue au mafuta. Sasa ile layer ya mafuta kwa wanawake wembamba ni ndogo, hawana mafuta mengi. Kwa hiyo mwanamke mnene anaweza asipate hili tatizo kubwa la maumivu wakati wa tendo la ndoa tofauti na mwembamba. Kwa hiyo wanatofautiana kati ya mtu na mtu. Lakini pia kisaikolojia tunatofautiana jinsi tunavyo perceive maumivu kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo mwingine anaweza akaona ni kero na si kwa sababu ya kukoma kwa hedhi. Kwa hiyo inategemeana kati ya mtu na mtu. Lakini hayo ndio baadhi ya maudhi ambayo yanatokea mara nyingi. Kwanza, unapozungumzia kukoma kwa hedhi, maana yake ni kwamba progesterone, estrogen zimesizi pamoja na testosterone ambazo zinazalishwa. Sasa uwezekano pia wa follicle stimulating hormone pamoja na luteinizing hormone kwamba upo bado ni mdogo mno. Kwa hiyo kimsingi ni vigumu kusema kwamba anaweza akapata ujauzito, lakini pia ni vigumu mno kuthibitisha kwamba kuna follicle stimulating hormone za kutosha kuzalisha mayai yakafika mahali yakamachua, yakakomaa na kutolewa na kwenda kurutubishwa. Kwa hiyo sio rahisi, na ndio maana ukizungumzia habari ya mtoto na ujauzito, maana yake unazungumzia habari ya hedhi iliyokamilika. Japokuwa kwa mama aliyekuwa anatumia njia ya uzazi wa mpango na akawa haoni siku zake, anaweza akapata ujauzito kabla ya kuona siku zake, kwa Kwa sababu yeye alikuwa kwenye njia ya uzazi wa mpango ambayo ndio ilisababisha asipate hedhi, ila sio kwa huyu ambayo nature imetake place ikasize, alafu ukategemea apate ujauzito. Unapozungumzia hedhi kukwama, maana yake ni kwamba unagusa zile kazi za ovary ama kazi za mfuko wa mayai. Hapa ninachotaka wamama wajifunze wengi, na wale wanaume ambao wanasikiliza pia wasikilize kwa makini, kwa sababu pia ni sehemu ya familia, ni kwamba tunapogusa ovary ama tunapogusa hedhi, maana yake hapa unagusa mifupa, unagusa ngozi ya mama, unagusa tendo la ndoa, unagusa watoto, unagusa sauti ya mama, lakini pia unagusa ule jinsi nywele zilivyokaa kwa mwanamke, kwamba we una ndevu kama mimi na nywele zako zimekaa hivyo zilivyokaa kwa sababu ya ovarian function. Kwa hiyo tukianza na mifupa, mama aliyekoma hedhi mfupa wake unakwenda kufifia kwa sababu kazi mojawapo ya hizi hormones ni kusaidia calcium metabolism, na hivyo inasaidia kuwa na mifupa imara zaidi. Kwa hiyo usishangae mama umekoma hedhi, wewe ukadondoka kidogo tu ukateleza tu bafuni ukaja na mfupa umevunjika. Ni kitu ambacho tunategemea kitokee kwa mama ambaye haoni siku zake tena, kwa sababu zile hormones ambazo zilikuwa zinasaidia kwenye calcium metabolism hazipo tena. Lakini pia usishangae ukaja unaniambia sauti imekataa kabisa daktari, kwa sababu umeshakoma hedhi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavitegemea hivyo. Lakini pia usitegemee, usishangae ukaja na ngozi ambayo sio ngozi imara, kwa sababu ngozi yako tayari zile hormones ambazo zilikuwa zina control hiyo ngozi yako kuwa nyororo kama ilivyo hazipo tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunategemea na tungetamani wamama wote wajue kwamba ukishakoma hedhi huwezi ukafurahia tendo la ndoa na mume wako kama ulivyokuwa unafurahia, ulivyokuwa unaona siku zako, kwa sababu estrogen imeshuka. Na hata hivyo mifupa inategemea pia testosterone na tendo la ndoa linategemea vitu vyote hivi. Kwa hiyo unapoona kwamba unakosa raha wakati wa tendo la ndoa, unapata maumivu, maana yake ni kwamba testosterone hormone ambayo inazalishwa kwa kiasi kikubwa kidogo sana kwa mwanamke, sio kikubwa sore, kidogo sana kwa mwanamke tofauti na mwanaume, inakuwa imeshuka, na hivyo basi tendo la ndoa linakuwa halifurahiwi tena, kwa sababu unakuwa mkavu zaidi wakati wa tendo la ndoa, tofauti na kutengeneza ule unyevu unaotakiwa wakati wa tendo la ndoa.
Ultrasound yenyewe huwa inatumia mawimbi sauti kuzalisha picha ambayo inapatikana kwa wakati ule ule kwenye eneo husika la mgonjwa, kwa maana ya kwamba unaweza ukaona kiungo cha binadamu hata kama kipo kwenye motion, unakiona wakati ule ule. Kwa Kiingereza naweza nikasema unaona live image ambayo unaiona kwa wakati ule ule. Ndio maana ultrasound pia huwa tunaweza kumuona mtoto kwa wajawazito, unamuona mtoto anavyocheza na mapigo ya moyo wakati ule ule. Daktari wa anayefanya uchunguzi kwenye maabara anaweza akatumia ultrasound kwa ajili ya kumguide au kumuongoza kuweza kuchukua specimen kwenye eneo fulani la mwili, kwa sababu yenyewe inaona live wakati ule ule. Kama ni kinyama kwenye sehemu, daktari mtaalamu anaye operate mashine ya ultrasound anaweza kumguide yule daktari wa kuchukua kile kinyama akachukua moja kwa moja bila kukosea. Tunatumia mafuta maalum ambayo yale mafuta yanakuwa yanatoa hewa ambayo inakuwa katikati ya moja kati ya vifaa vya ultrasound na ngozi ya binadamu katika eneo husika linalopimwa. Kwa sababu kama ukichukua kile kifaa mojawapo cha mashine ya ultrasound ukaweka kwenye ngozi bila mafuta, kunakuwa na hewa katikati, kwa hiyo hauwezi kuzalisha picha. Na maandalizi yanategemea na kile kipimo ambacho mgonjwa ameandikiwa na daktari wake.
Kwamba daktari ana maswali gani ambayo anataka mimi ambaye ninampima mgonjwa niweze kumjibu, ambayo nikishajibu yale maswali yatamsaidia sasa kumtibu yule mgonjwa. Kwa hiyo sasa kunywa maji ni moja kati ya maandalizi ya kipimo cha ultrasound katika baadhi ya maswali ambayo unatakiwa niyajibu ninavyompima yule mgonjwa. Mfano, kama mgonjwa anatakiwa kuangaliwa kwenye mfumo wa uzazi kwa wanawake, kuangalia kwenye mfumo wa uzazi, ninapoangalia kizazi kwa ukiangalia kizazi jinsi kilivyoundwa kwenye tumbo la uzazi la mwanamke, kizazi kinakuwa chini ya kibofu. Kwa kawaida, kwa mtu ambaye hajabanwa na mkojo, ambaye kibofu hakina mkojo, kizazi kinakuwa kimefunikwa na utumbo. Sasa tunapomwambia mgonjwa anywe maji abanwe na mkojo, maana yake kibofu kikishajaa mkojo kinasukuma utumbo, unajitenga na kizazi, ili tunavyoenda sasa kumpima, maana yake unaweza kuona vizuri kizazi. Lakini kama kibofu kitakuwa hakina mkojo, maana yake ukiweka kile kipimo chako cha ultrasound hauwezi kuona kizazi, badala yake utaona utumbo. Au utaona kizazi lakini sio vizuri. Ndio. Kwa hiyo ndio umuhimu wa maji kwa kuangalia kizazi. Lakini kwa wazee ambao tunaangalia kwenye mfumo mzima wa mkojo, kwa wale tunaoangalia tezi dume kwa mfano, tezi dume na yeye kwa jinsi lilivyowekwa kwenye mwili ni sawasawa na kizazi kwa mwanamke, kwamba tezi liko chini ya kibofu. Kwa hiyo akinywa maji, kibofu kikijaa mkojo kinasukuma juu utumbo, unaweza kuona vizuri tezi. Lakini kama kibofu hakina mkojo, maana yake utumbo unafunika lile tezi, kwa hiyo hauwezi kuona. Ultrasound kama ultrasound ni kipimo ambacho kinahitaji mtu kila wakati aweze kusoma, kwa sababu kila siku, kila wakati unakutana na vitu vipya. Kwa hiyo kwa mtaalamu anayefanya ultrasound, kama anahitaji kuwa vizuri, lazima awe anapitia kila wakati kusoma, kwa sababu anakutana na vitu vipya vipya, kwa sababu ultrasound yenyewe inamtegemea sana mfanyaji. Hiyo ni moja kati ya changamoto za ultrasound, na wakati mwingine huwa tunaiweka kwenye hasara za ultrasound kwamba inategemea sana mfanyaji. Unaweza ukawa una mashine ya ultrasound kwenye hospitali yako, lakini kama hauna mfanyaji ambaye anajua vizuri, inakuwepo tu, haiwezi kutumika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo ambayo ni kubwa kuliko changamoto zote. Ultrasound yenyewe kwanza, kama nilivyotangulia mwanzo, yenyewe inatumia mawimbi sauti. Kwa hiyo yenyewe haina madhara, tofauti na vipimo vya X-ray, CT scan, yenyewe vinatumia mionzi. Lakini ultrasound yenyewe inatumia mawimbi sauti ambayo hayana madhara, na ndio maana huwa tunaitumia kupimia hata watoto ambao bado wapo kwenye tumbo la mama, kwa sababu kama vipimo vya X-ray kwa mtoto ambaye bado ni mdogo, seli zake bado zinazalishwa kwa spidi kubwa, ni hatari sana kumpima kwa kutumia kipimo cha X-ray. Kwa hiyo ultrasound kwao hazina madhara yoyote. Sasa nitaonesha mfano jinsi tunavyoanza kumpima mgonjwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mfano huu mgonjwa wetu, daktari wake anataka tuangalie kwenye ini. Ana wasiwasi baada ya kupima vipimo vya maabara imeonyesha kwamba ana tatizo la hepatitis. Kwa hiyo sasa wanataka tuangalie kama imesha athiri kwenye ini. Kwa hiyo tutapima kwa kutumia ultrasound tuangalie ini linaonekanaje. Kwa hiyo tunapoanza kwa mara ya kwanza, Tunaweka mafuta kwenye eneo husika ambao sasa ni mafuta yetu maalum kwa ajili ya kipimo chenyewe, ili yaweze kutoa hewa ile ambayo inaweza ikatuzuia tusione kwenye eneo husika. Tunaweka mafuta kidogo tu. Tutachukua kifaa chetu ambacho ndio transducer au probe, tutaweka eneo husika ambalo ndio tunataka tuangalie, na moja kwa moja tunaona moja kwa moja. Na hapa ninachoona kwenye picha ni kitu ambacho kipo kwa sasa hivi, ni live, yani moja kwa moja ndani, kama ni utumbo unatembea unaona moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni hapa naliona jinsi lilivyo moja kwa moja. Baada ya hapo tuna freeze hizo picha zetu. Tukisha freeze, kama tumesharidhika na kipimo chetu, maana yake tunaandika ripoti na kuprint.
Bamia ni mboga maarufu hapa Tanzania. Mbali na kuwa na ladha nzuri, lakini pia bamia ina faida mbalimbali za kiafya kwa mwili wa mwanadamu. Zifuatazo ni faida za kiafya za mboga mboga aina ya bamia. Inapunguza cholesterol. Inasaidia kuondoa vimelea vya sumu kwenye ngozi. Vile vile inaponya tatizo la kwenda hedhi mara kwa mara na chango la kike. Inasaidia kutibu pumu, yani athma. Inaongeza kinga ya mwili. Ina utajiri mkubwa wa virutubisho aina ya fiber. Ina utajiri mkubwa wa virutubisho mwili aina ya protein. Inasaidia kuimarisha afya ya nywele. Inasaidia kupambana na tatizo la uchovu wa mwili, msongo wa mawazo na kutibu tatizo la kukosa choo. Inasaidia kwa wanaosumbuliwa na tatizo la kisukari. Inasaidia kusafisha damu, kuponya mafua, kuondoa sumu mwilini, lakini pia kutibu vidonda vya tumbo. Bamia pia husaidia kukinga tatizo la enia, kinga dhidi ya utapiamlo, unene uliopitiliza, kuimarisha mifupa na mwisho kabisa kuimarisha mfumo wa uonaji. Anza kula bamia sasa, ufaidi faida kemkem kiafya zitokanazo na bamia. MEDICOUNTER, afya bora, ngao imara.
Kufikia hapo kipindi cha MEDICOUNTER hakina la zaidi. Matumaini yangu ya kuwa mmenufaika vya kutosha kupitia mada yetu hii ya siku ya leo. Jina langu ni Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.